Barabara kabisa. Kumbuka ya kwamba ni Mpole tena manze, tuko hapa ndani ya town manze. Nakumbuka leo ni siku kuu ambayo inaitwa Mother's Day ama siku kuu ambayo inasherehekea mama zetu. Ndio maana tuko hapa ndani ya mjini Nairobi, ambapo tuko na kuuliza tu maswali kadha wa kadha, tukiangalia watu wanasemaje ama wanasifia mambo yapi mazuri ambayo mama yao amewafanyia. Mama zao, unajua wengi wako na mama, wengine hawana mama, lakini wenye wako na mama tunataka tujue umuhimu wao, mambo yapi ambayo wamewafanyia. Unajua watu wengi wanasema ya kwamba mama ni mtu mkubwa sana, mama ni mtu wa maana sana kwa boma, maana mama amefanya mambo mengi sana. Lakini bila shaka leo tuko hapa ndani ya mjini ambapo nataka tujue watu wa ukoo wanasema mambo yao kivyao, tuone mama amesaidia nini kivyao, because leo ni Mother's Day. Leo ni Mother's Day manzi, tunasherehekea siku ya mama. Tunataka tujue wanaopenda mama ni nani. So nataka tujue, leo tuko na madam hapa ndani ya show, nataka tujue naye anasemaje juu ya mama yake. Nataka tujue uzuri, naye anasema nini, uzuri wa mama ni nini, ama nataka tu atueleze ama atuelekeze mambo yapi ambayo mama yake amemfanyia, ama ni yapi ambayo atatuambia tu uzuri wake ni gani. Ndio maana leo tunasherehekea siku yake. Habari madam?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Diana Odwe.
Unaitwa Diana. Leo unajua leo ni siku kubwa ambayo tuko hapa Nairobi tunasherehekea. Unajua siku ya leo?
Mother's Day.
Inaitwa Mother's Day, siku ya wamama kusherehekea. So leo nataka tujue tu mama kana umuhimu gani kwa maisha yetu. Kwa sababu unajua bila mama sisi hatuko. Si ndio?
Ni ukweli.
So labda tu nisaambia je, mpenzi mtazamaji pale mwenye anatutazama pale, mama amekufanyia labda mambo yapi yenye unaweza msifia ukasema, "Ai, mama yangu ni shujaa siku ya leo, ndio maana tuko hapa." Unaweza sema mambo gani yenye alikufanyia kubwa ambayo unaweza sema saizi alikufanyia?
Mamangu mambo kubwa yenye amenifanyia, ya kwanza amenilea, amenitunza, amenipea elimu. Nashukuru. Mamangu ni wa muhimu. Na kaa uko na mum, usimdharau juu mum ni mama tu.
Hata kama ukuwa umesoma sana ukafika juu, usidharau mama.
Mama ni mama tu.
Mama ni mama tu.
Hata akiwa kiwete, awe kiwete ni mama. Kipofu ni mama bado.
Na sasa wewe sahii Diana, kutoka hapa hivi, unaweza ambia nini mamako ambaye anakutazama pale? Sema mamako ndiye amekulea, amekufikisha hapa, sasa unaonekana, kuonekana kwako sasa ni mama ndiye amefanya. Unaweza mwambia nini? Mama ndiye anakutazama, kama anakutazama sasa pale. Unaweza mwambia nini?
Mi mum, naweza kwambia hivi, mi nakupenda sana. Ni hiyo tu juu.
Unataka kufanyia nini mamako before aage dunia? Unajua lazima ujue kitu utafanyia mamako na muahidi utamfanyia nini ambacho yani amekulea akakufikisha pale. Ni kitu gani ambacho sasa sema utafanyia mamako kitu kikubwa, zawadi kubwa nono kwake?
Zawadi kubwa yenye naweza fanyia mum, kujaribu life yake akae kaa juu ako na mtoto, akae maisha yake sawa. Hiyo ndo naweza jaribu nifanyie mum, surprise kubwa.
Sawa sawa Diana, manze nimefurahia sana kuwa kwa hii show manze. Unasema ya kwamba mpate mama amefanya kazi ngumu sana, kazi ya maana sana. Unajua wengi wanasema ya kwamba choo ya kwanza ilikuwa ni kwa mama. Kumbuka kwamba the first teacher ama mwalimu wa kwanza alikuwa ni mama yako, na yule alikuwa the first thermometer ya kukupima kama uko, inaitwa hot ama cold. Hii ndio kupima hot and cold, ndio? Temperature yako alikuwa ni mama yako mzazi. So ndio maana tuko hapa kusifia mama kwa mambo aliyokufanyia ni mengi sana, kwa sababu mtu aliyekuvalisha nguo ya kwanza ni mama yako, mtu aliyekufunza kuvaa nguo ni mama yako, mtu aliyekufunza kukula, kutembea ni yule mama yako. Ndio maana leo tunasifu ama leo tunasifu ya kwamba mama ni mama, hata awe nini, mama ni mama. Sawa sawa, Diana. Sana nimeshukuru sana. Huyo ni brother yangu naye anasema nini naye? Yes. Bado tuko tu ndani ya show, tunataka tuongee naye bro naye aka hapa manze. Ukaje ndugu yangu?
Niko poa.
Nasikia wewe msanii.
I'm Elfas. Okay, Elfas Invenda.
Elfas Invenda bado tuko ndani ya show naye, eh?
Kabisa.
Manze leo siku ya leo unajua ni siku kuu kwa dunia. Unajua hivyo?
Najua.
Manze ni siku ambayo tunasherehekea mama. Ama unaonaje? Ni mama. Unaona mama ni muhimu kwa maisha yetu?
Kabisa.
So wewe Elfas, vile uko hivi amefika hapa hivi. Unaweza sema aje mama yako amekufanyia nini? Ama ni kitu gani ambazo unasema mama yako amekufanyia ukafika hapa?
Okay, mama yangu amesaidia vitu mingi. Like since tangu nizaliwe, yani amenilinda. Sijui niseme aje, kuanzia kwa utoto wangu mpaka saa hii. Amenitake care, ameniadvise vitu mingi.
So unasema mamako amekupatia ushauri, the first advisor ni mamako.
Eh, kabisa.
The first counselor ni mama yako.
Eh, mama yangu.
So unapata mama amekufanyia vitu mingi mpaka sasa ukakuwa ukafika hapa.
Eh.
So labda tu wewe Elfas, vile uko tu hapa, ni kitu gani ambayo unaweza sema ama unaweza ambia mama yako yenye hujai mwambie tangu uzaliwe?
Eh, mama yangu nampenda. Na nitazidi kumshukuru tu. Kwa maana najua yeye ndiye angedetermine kama utakuwa ama hauko, umeona? Angeamua kutoa, angetoa mimba, ungekuwa, but alivumilia. Nikiwa mgonjwa akanilea, amenilinda, amenifunza mpaka wa sasa. Sasa namwambia tu shukrani. Na bado nitazidi kumsaidia. Pia I'll make sure pia mimi nimlee jinsi alivyonilea. I must take care of him.
Of her, ndio.
Yes.
So unasema ya kwamba unajua Elfas, kuna watu ambao wamesoma wakafika university, mama yao wengine hawakufika university, wengine walikwamia primary. So unaona watoto wameanza kudharau wazazi wao. Wewe mwenye labda yule mwenye anadharau mzazi wake mwenye anatazama pale, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia tu mama ni mtu mwenye anafaa apewe heshima. Mtu wa kwanza anafaa upe heshima ni mama yako. Alafu wale wenye hawana wazazi, ni mama walifariki, si kwa bahati mbaya, ni makusudi ya Mungu. Lakini watu tuko sawa.
Sawa sawa. So Elfas, sasa wewe unasema ya kwamba ni zawadi ipi unaweza ambia mama utampatia yenye hujai mfanyia, unamwahidi utamfanyia, anakutazama pale, unataka kumwambia mama ndio pale, unataka kumwambia kitu yenye hujai mwambia mama, ndio anakutazama pale, na kitu gani ambayo utamfanyia maishani mwako yote?
Okay, I'll make sure nikuwa successful vile alitaka. Mamangu aliniambia nikifikia 25 years nikuwe nimejenga. I'll make sure, sasa niko 22 years. I'll make sure before nifike 25 years nikuwe nimejenga. Pia nimemjengea, ako poa. I'll make sure ati kila kitu amesema nimfanyie, nitamwahidi nikifikia 25 years nitakuwa nishamfanyia kila kitu.
Sawa sawa, so unasema ya kwamba utajengea mama akae vizuri, bila shaka pia ukiwa uko sawa. Hiyo ndio ahadi ambayo unaahidi mama yako mzazi ambaye anakutazama pale. So mama, kama unasikia pale, Elfas mtoto wako anasema ya kwamba atakujengea nyumba kubwa, bungalow, ambayo utakaa poa, na anakuahidi ya kwamba utaendesha gari lake pia. Utaendesha gari, au sio? So bila shaka ya kwamba tumekuwa hapa na Elfas, ndio tumekuwa naye kwa show hapa, tukiwa tunaangalia angalia tu pale.